Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wabunge wa Algeria wamchagua spika wa baraza kuu la bunge kuwa rais wa muda. Waisraeli wataamua katika uchaguzi ikiwa wamrudishe madarakani Netanyahu au la. Karibu, hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, kuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na taarifa kuwa Rais wa Rwanda Paul Kagame jana alizungumza na waandishi wa habari katika maadhimisho ya miaka 25 ya mauaji ya halaiki nchini Rwanda. Rais Kagame alizungumzia mambo kadhaa muhimu na hasa ushirikiano katika nchi za Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Austere Malivika kutoka Kongo, ambaye kwa sasa yuko Kigali, anatuarifu zaidi.
Kweli ni kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame akizungumza na wanahabari hapa katika mji wa Kigali siku moja baada ya kuadhimisha miaka 25 ya mauaji ya Watutsi tangu mwaka wa 1994, amesema kwamba hatakubali hata mtu mmoja kuweza kushambulia nchi yake ama kukosesha usalama ndani kama vile nje ya nchi, bila kutaja ni nani anayezungumzia.
Difficult for them to recover from situation when Rwandan being.
But this is why I'm saying if somebody has ideas that
Kuna mtu ana mawazo ya kuleta vita nchini Rwanda, lakini pia nasema lazima awe anajua hatari atakayokumbana nayo akifanya hivyo.
should also be aware that
Kagame amezungumzia vile vile swala la usalama na ushirikiano na majirani wake ikiwemo Uganda, Burundi na vile vile Afrika Kusini, na kusema kwamba tatizo lake kati yake na Burundi ni lazima litatuliwe na nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu Rwanda na Burundi wote wamekuwa katika jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki. Ndiyo njia moja ya kuweza kutatua mizozo.
even if all heads of state of the East African community would have been here,
Hata kama viongozi wote wa Afrika Mashariki wangekuwa hapa kama mimi na wewe ambavyo tungetaka, bado tungekuwa na matatizo ya kutatua.
as you and I would have wished,
Wao kuwa hapa sio suluhu kwa matatizo ya Afrika Mashariki.
still there would be problems to address. That would not.
Fahamike kwamba muda huu Rwanda imekuwa na mzozo kati yake na Uganda na vile vile pamoja na Burundi. Rais Kagame amesema kwamba Wanyarwanda watahakikisha kwamba wanalinda usalama wa nchi yao.
We will manage these problems as they cross our border.
Tutatatua matatizo yanapovuka mpaka kuingia nchini mwetu.
We are not thinking about crossing a border.
Hatufikirii kuvuka mipaka yetu kwenda nje.
So war can only happen in our case specifically.
Kwa hivyo vita vinaweza kutokea ikiwa mtu atavuka na kuingia kwetu.
Rwanda hivi sasa inachokihitaji ni kuona kwamba maendeleo inabainika barani Afrika. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kigali.
Wabunge wa Algeria wanatarajiwa kuidhinisha rais wa muda kuchukua nafasi ya Abdelaziz Bouteflika leo Jumanne, baada ya Bouteflika anayeugua kujiuzulu wiki iliyopita kufuatia maandamano makubwa. Kulingana na katiba ya Algeria, spika wa bunge la juu Abdelkader Bensalah mwenye umri wa miaka 77 ataongoza nchi kwa muda wa siku 90 zijazo. Waandamanaji wanaendelea na shinikizo kutaka serikali nzima kuvunjiliwa mbali na kutaka wanasiasa wakuu walio serikalini kutoshirikishwa katika serikali mpya. Kati yao ni Waziri Mkuu Noureddine Bedoui na kiongozi wa baraza la katiba Tayeb Belaiz na Spika Bensalah. Makala katika gazeti la kila siku la El Moudjahid Jumapili yalisema kwamba Bensalah ataondolewa majukumu ya kuwa spika wa bunge la juu ili kumzuia kuwa rais wa muda. Msemaji wa serikali hata hivyo hajataja majina ya watu wanaoweza kuchukua nafasi yake. Mkuu wa jeshi Jenerali Ahmed Gaid Salah anasisitiza kwamba hatua ya kuchukua uongozi kutoka kwa Bouteflika lazima ifuate sheria. Na huko Israel, wapiga kura wameshiriki hii leo katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa na athari nyingi. Wapiga kura hao wamelazimika kuamua ikiwa waongeze muda wa utawala wa Benjamin Netanyahu wa mrengo wa kulia licha ya tuhuma za rushwa dhidi yake au kumchagua mkuu wa zamani wa jeshi mgeni katika siasa. Vituo vya kupiga kura vitafungwa saa 1 usiku saa za Israel na matokeo ya awali yatajulikana hapo kesho. Mkuu wa zamani wa jeshi Benny Gantz aliongoza kampeni kali dhidi ya waziri mkuu mkongwe Netanyahu aliye madarakani kwa miaka 10 sasa Kutokana na sifa zake za usalama, huku akiahidi kubadili uharibifu anaosema Netanyahu amesababisha nchi hiyo kwa siasa zake za kugawanya watu. Uchunguzi wa maoni kabla ya uchaguzi umeonyesha Netanyahu alishuka umashuhuri kulingana na Gantz, lakini huenda akapata uungwaji mkono wa vyama vya mrengo mkali wa kulia kutokana na kampeni yake ya kupinga vikali wa Palestina na hivyo kubaki madarakani kwa mhula wa tano. Bunge la Israel lina wabunge 120 na kutokana na kuwepo na vyama vingi vya kisiasa kutakuwa na majadiliano marefu ya kuunda ushirika ili kuunda serikali ya mseto. Na huko Tanzania, hatua ya Baraza la Biashara la Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kuanza kushirikiana na kituo cha kimataifa cha biashara cha ITC kuondoa vikwazo vya kibiashara kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki imepokelewa vizuri na wafanyabiashara wakubwa nchini Tanzania, ambao wamesema sasa wamepata matumaini mapya ya kuanza kunufaika. Wakizungumza baada ya kukutana na watendaji wa baraza hilo, baadhi ya wafanyabiashara hao, pamoja na kuainisha baadhi ya vikwazo vinavyohitaji kupewa kipaumbele cha utatuzi, wamesema kama mkataba huo utatekelezwa kwa vitendo, uchumi wa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki utakuwa haraka. Bwana Walter Maeda ni mfanyabiashara.
Kuna wakati tunakuwa na mazao ya ziada hapa Arusha, tunakosa soko la kuuza. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tuna soko na wafanyabiashara wetu wataweza kuzunguka katika nchi zote kutafuta masoko na kutafuta bidhaa ambazo wataweza kuzileta huko.
Akizungumza baada ya kumaliza mazungumzo na wafanyabiashara hao, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Biashara la Nchi za Afrika Mashariki Bwana Peter Mathuki amesema asilimia kubwa ya hoja zilizotolewa na wafanyabiashara hao zina umuhimu mkubwa na zitafikishwa panapohusika.
Wawekezaji wa wale wadogo wadogo ama tuseme SMEs wamesema kuna changamoto sababu sauti yao isikiki kabisa, na sisi kama East African Business Council tukasema tumefungua ofisi ama desk ya SMEs au wawekezaji wale wadogo wadogo, ndipo zile shida wako nazo ama changamoto wako nazo tuziweze kusikiliza, tuweze kuziona ni vipi na tuziweke kwa mikakati. Na wakati tunakutana na baraza la mawaziri ama baraza la Jumuiya la Afrika Mashariki, tuone ni vipi hizo shida ama vikwazo wawekezaji wale wadogo wadogo ama SMEs wako nazo.
Bwana Mathuki ametaja moja malalamiko ya msingi ya wafanyabiashara hao kuwa ni pamoja na gharama kubwa za usafirishaji wa mizigo ndani na nchi ya jumuiya kwa njia ya ndege, ambazo amesema ni kubwa kuliko kusafirisha mizigo kutoka Ulaya. Katika kukabiliana na tatizo sugu la vikwazo vya kibiashara linalolalamikiwa sana katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Baraza la Biashara la nchi hizo limeingia mkataba na kituo cha kimataifa cha biashara cha Geneva nchini Uswisi wa kushirikiana kutatua changamoto hiyo. Na wakati bado mvutano unazidi kupamba moto nchini Sudani, huku kukiwa na maandamano makubwa ya kumtaka Rais Omar al-Bashir kuondoka madarakani, leo milio ya bunduki imesikika nje ya makao makuu ya jeshi katika mji mkuu wa Khartoum. Risasi zilirushwa wakati kundi kubwa la waandamanaji likiwa limekusanyika kwa siku ya tatu mfululizo tangu Jumamosi, wakitaka utawala wa Rais Bashir uliodumu kwa miaka 30 kuondoka madarakani. Watu 6 wameuawa katika mji mkuu wa Khartoum wakati vikosi vya usalama vikiwa vinawatawanya wanaharakati. Maandamano yalianza Disemba 19 huku waandamanaji wakishutumu serikali ya Bashir kutodhibiti uchumi wa nchi hiyo, hali ambayo inasababisha kupanda kwa bei ya chakula na mafuta pamoja na upungufu wa fedha. Bashir alitangaza hali ya dharura Februari 22 katika jaribio la kuzuia waandamanaji baada ya udhibiti wa awali kushindwa.
Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wamesema umoja huo upo tayari kuchelewesha hatua ya Uingereza kujiondoa kwa mara ya pili, lakini kwa masharti kwamba lazima Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May awe na mpango unaoeleweka jinsi ya kutekeleza mkataba wa kujitenga uliokwama.
Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wanakutana Luxembourg siku moja kabla ya mkutano wa viongozi wa nchi 27 za umoja huo utakaofanyika Brussels kuamua iwapo wataiongezea Uingereza muda zaidi ili kujaribu kufikia makubaliano ya kujiondoa Umoja wa Ulaya. Bila kuongezewa muda zaidi, Uingereza inatakiwa kuondoka Umoja wa Ulaya Ijumaa wiki hii bila mpango wowote, hatua inayoweza kusababisha matatizo makubwa ya kiuchumi. Waziri wa mambo ya nje wa Jordan, Ayman Safadi, amesema kwamba njia pekee ya kumaliza mgogoro wa Israel na Palestina ni kutambua haki za kimsingi za Wapalestina kwa manufaa ya nchi hizo mbili. Safadi alisema hayo alipokuwa akijibu maswali kuhusu hali ya Mashariki ya Kati katika kikao na waandishi wa habari pamoja na rais wa Russia Sergei Lavrov. Safadi amesema hawakubaliani na hatua ya Marekani kutambua sehemu inayogombaniwa ya Golan Heights kuwa ya Israel. Maafisa wa Libya wamefunga uwanja pekee wa ndege wenye shughuli za usafiri mjini Tripoli baada ya shambulizi la kutoka angani lililotekelezwa Jumatatu kuharibu njia ya ndege kupaa au kutua, huku mapigano yakiendelea kati ya pande husika yenye lengo la kudhibiti mji wa Tripoli. Maafisa wa usalama katika uwanja wa ndege wa Mitiga mashariki mwa mji mkuu wa Libya Tripoli wamesema hakuna kundi limedai kutekeleza shambulizi la jana ambalo halikusababisha kifo chochote. Waziri Mkuu wa Libya anayeungwa mkono na Umoja wa Mataifa Fayez Sarraj ametaja mashambulizi yanayotekelezwa na wanajeshi watiifu kwa Jenerali Khalifa Haftar kuwa jaribio la mapinduzi. Na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in anatarajiwa kuwasili Washington DC kesho Jumatano, siku moja kabla ya mkutano na rais wa Marekani Donald Trump. Awali, Moon alisema alikuwa na matumaini kwamba safari yake Marekani itafufua mazungumzo na Korea Kaskazini yaliyokwama baada ya Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un kukosa kufikia makubaliano mwezi Februari. Moon anapangiwa kukutana na Trump Alhamisi.
Naam, na baada basi ya taarifa hizo za dunia kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie habari nyingine kwingineko ambako shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR linasema kuwa duniani kote ni mkimbizi mmoja tu kati ya wanne wanaoishi kwenye makambi anapata nafasi ya kuhudhuria masomo ya sekondari. Shirika la msaada kutoka Finland linajitahidi kuziba pengo hilo katika kambi ya wakimbizi magharibi mwa Uganda. Aida Isa anasoma ripoti ya Halima Athmani kutoka Kampala.
Kwa mkimbizi kama Amina Chimanuka ambaye alikimbia migogoro nchini DRC miaka 4 iliyopita, kuishi maisha ya usalama ni muhimu kwake kuliko elimu. Lakini akiwa mkimbizi katika kambi ya Rwamwanja nchini Uganda, alikuwa mmoja kati ya wanafunzi 500 ambao walihitimu masomo ya sekondari mwezi uliopita katika shule inayoendeshwa na shirika la misaada ya Finland, Finn Church Aid. Chimanuka anasema anaanza kujitayarisha kwa biashara yake ya kushona nguo.
Zamani nilikuwa nashinda tu kunyumba, sikukuwa na kazi hata moja, lakini bahati mzuri wakakuya wakaandika watu wakwenda soma, nikaandikiwa, tukafanya examen, nikapita, nikaenda.
Finn Church Aid inatoa mafunzo mbalimbali kama vile ufundi wa magari, kuchomelea, utunzaji wa nywele na pia kutengeneza viatu. Meneja wa mradi anasema mafunzo hayo ni sawa na yale unayoweza kupata katika shule yoyote ya serikali.
Our main goal is to have our diplomas recognized also in the neighboring countries such as DRC and South Sudan.
Nia yetu kubwa ni kuona kuwa diploma zetu zinatambulika pia katika nchi jirani za DRC na Sudani Kusini, kwa sababu muda ukifika ambapo wakimbizi hao watarejea makwao, wanaweza kujiajiri na kusaidia kukua kwa jamii zao.
Because when the time comes that these refugees are returning home, hopefully to peaceful country, then they can still boost the employability of the home countries and rebuild the societies.
Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa linasema ni nusu tu ya watoto katika kambi za wakimbizi wanapata elimu. Katika kambi ya Rwamwanja, wale wasiopata nafasi ya kujiunga na shule za sekondari wanahangaika, kama anavyosema afisa wa UNHCR Tita Kang.
If they are not able to be accepted because of competition,
Kama wasipopata nafasi ya kuingia sekondari kutokana na ushindani, watenda wapi? Wanakuwa vijana walio nje ya shule, na wakati mwingine kwa sababu hawana kitu cha kufanya, wanaingia katika ulevi na mambo mengine mabaya.
Lakini kwa wakimbizi kama Chimanuka ambao wanapata nafasi ya kusoma, elimu inayotolewa na Finn Church Aid inabadilisha maisha yao. Aida Isa, Sauti ya America, Washington DC.
Hii ni Duniani Leo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wabunge wa Algeria wamchagua spika wa baraza kuu la bunge kuwa rais wa muda. Waisraeli wataamua katika uchaguzi ikiwa wamrudishe madarakani Netanyahu au la. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Nchini Tanzania imeelezwa kuwa changamoto wanazokutana nazo wanawake katika huduma za kifedha nchini humo zinaweza kumalizika endapo serikali na wadau kwa pamoja wataweka mkakati wa kuondoa vikwazo vinavyosababisha kutofikia huduma hizo ikiwemo mikopo. Kwa taarifa zaidi kuhusu habari hii, mwandishi wetu Idi Uwesu anafafanua zaidi.
Wafanyabiashara wakiwemo kina mama katika pilika pilika za kila siku za biashara zao, japo wengi wao wakiwa na mitaji midogo, lakini hii haivunji mioyo ya kuendelea na shughuli za maendeleo. Kundi la wanawake katika jamii ni moja ya makundi yanayokutana na changamoto nyingi katika upatikanaji wa huduma za kifedha, hususan mikopo. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Mfuko wa Kuendeleza Sekta ya Fedha Tanzania FSDT, kuna ombwe kubwa kwa kundi la wanawake kuzifikia huduma za kifedha haswa mikopo.
Unakuta wanawake pia nao wanaanza kuparticipate zaidi kwenye kuzalisha uchumi, but pia wanahitaji sasa mitaji ili waweze kupata mitaji. Sasa katika kupata mitaji ndio unakuta labda kuna issue za elimu ambazo ndio zinazuia pia zinachangia sana jinsi ya kupata mitaji, mitaji inapatikana wapi, na hata wakipata hiyo mitaji wanaitumiaje in such a way waweze kulipa.
Hili linathibitishwa na baadhi ya wanawake ambao wanaeleza vile wanavyokutana navyo pindi wanapohitaji mikopo.
Wakapita wakaandikisha, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kulipiwa, labda kuna kitambulisho ambacho sina mimi, niandikishe kipate kupatikana, tapigiwa simu mkopo utakapotoka. Mpaka leo haujaitoka huo mkopo.
Unaweza ukaomba mkopo, baadaye ule mkopo ukahitaji labda wale maafisa mikopo wakahitaji chochote kitu, yani rushwa. Sasa na sisi wengine tunakuwa ile hela hatuna.
Unaweza ukaambiwa labda dhamana ni nyumba au hati ya nyumba au gari. Na ukikuta wanawake wengi tupo katika hali ya chini, hatuna vitu hivyo.
Ili kutekeleza kwa vitendo azma ya kumwendeleza mwanamke kwa kutoa fursa ya kushiriki shughuli za kimaendeleo kikamilifu, mkakati wa pamoja baina ya wadau na serikali unahitajika. FSDT hivi sasa kwa kushirikiana na serikali wanatazama sera na kuziboresha ili kuweka mazingira yatakayoondoa ombwe hilo kwa wanawake kuzifikia huduma za kifedha.
Hawa wanaokopa wakope bila kuwa na dhamana kubwa. Cha pili, tuko tunafanya kazi na serikali kuja na sheria na regulation ambazo zitasaidia kuwa na dhamana tofauti zaidi ya nyumba au ardhi. Sasa hivi huo mpango upo kwenye mchakato, tunaongea na wadau tofauti kujua ni nini hasa na jinsi gani hiyo sheria itengenezwe ili iweze kukidhi mahitaji ya Watanzania wengi.
Hata hivyo, elimu kwa wanawake juu ya mikopo na biashara pia imetajwa kama moja ya jambo nyeti linalotakiwa kutolewa kwa wanawake ili kuwasaidia kuwa na ujuzi wa namna bora ya kufanya biashara kwa mikopo wanayokopa na kutoa faida na uwezo wa kurejesha mikopo hiyo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Tuelekee huko Rwanda, wakati Wanyarwanda akiadhimisha miaka 25 tangu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambapo Watutsi wengi na Wahutu wenye msimamo wa wastani walipoteza maisha yao katika safari ndefu ya kuleta maridhiano. Kundi moja la wahisani lilianzisha vijiji vinne vya mfano ambako wahanga wa mauaji hayo pamoja na walioyatekeleza wanaishi pamoja kama majirani na marafiki. Mwandishi wa VOA Eugene Uwimana ametayarisha ripoti hii inayosimuliwa hapa studio na BMJ Muriithi.
Louis Uwamungu alikuwa na umri wa miaka 22 mwaka wa 1994 wakati Wahutu walianza kuwaua Watutsi, ikiwa ni pamoja na ndugu zake wanane. Wakati mtu aliyemuua binamu yake alifungwa jela, Alimtaka nduguye ambaye ni mlinzi gerezani kulipiza kisasi.
Mpita muha rero ubutumwa ndabamurangira.
Nilimpa orodha ya wafungwa niliyotaka wauawe. Nikamwambia, enda utafute mbinu ambapo watatoka nje kufanya kazi za kawaida. Wakiwa huko nje wapige risasi. Utasema walikuwa wanatoroka.
Lakini nduguye Uwamungu alikataa kuwaua wafungwa hao, na kufikia mwaka 2007 Cyprien Matabaro ambaye alimuua binamu yake Uwamungu alifunguliwa na kuwa jirani yake.
Uwo muntu nishe
Huyo binamu ya Louise tuliyemuua tulimpata msituni akijaribu kutoroka. Alianguka kwa sababu alikuwa na njaa sana. Tulimchukua na nikamkata mara mbili na panga, halafu akafa.
Matabaro ambaye amekiri kuua Watusi wasiopungua watatu alikuwa mmoja wa maelfu ya watu waliosamehewa na kuachiliwa huru katika juhudi za maridhiano kufuatia mauaji hayo ya halaiki. Lakini yeye kuja kuishi na wanakijiji ambao ni familia za watu waliowaua kulizua wasiwasi na uwezekano wa mapigano mengine.
kubera nyine ubwa bwoba twajyanye
Kwa sababu ya uoga tuliokuwa nao wakati tulipofungwa jela, baada ya kufika kijijini, bado nilikuwa na wasiwasi, lakini nafsi yangu ikaniambia msamaha huo wa rais utatusaidia katika maridhiano. Na nilikuwa nauliza watoto wangu waliponitembelea huko jela, kuna Mtusi ambaye anaweza kuongea na Mhutu? Lakini watoto wangu walinitia moyo kwa kuniambia Wahutu na Watusi wako pamoja na hata wanaonana.
Hatimaye mtu huyu aliyetekeleza mauaji hayo na waathiriwa wa kitendo chake walikuwa marafiki.
Yansabye imbabazi anyerekaho bamushyize.
Baada ya kuomba msamaha, aliniambia mahali alipomweka mwili wa binamu yangu, na nikagundua tulikuwa tumemzika mili yote aliyotaja. Nikatulia moyo kwa sababu hatukuamini kwamba jamaa yetu amekufa mpaka tulipomzika.
Taasisi itwayo Prison Fellowship Rwanda ilianzisha kijiji cha umoja na maridhiano na kuwa nyumbani kwa familia 110 za watu walioathiriwa na mauaji hayo kwa njia moja au nyingine kama Matabaro na Uwamungu.
Kugira ngo buhuze abantu babiri bari bavuye mu mateka.
Haikuwa rahisi kuungana na watu wawili ambao wameshuhudia historia kutoka pande mbili tofauti. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni mfadhaiko wa akili kwa wahanga na vilevile kujizuia kwa waliotekeleza mauaji. Hawakuwa na uhakika kwamba walisamehewa kwa kweli. Manusura wa mauaji hao pia walihofia kwamba historia huenda ingejirudia, lakini kadri tunavyowahimiza kushiriki miradi kwa pamoja, hofu hizo zinafifia.
Ingawa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 yaliwagawanya wa Rwanda kwa kiasi kikubwa, vijiji kama hivi vimesaidia sana katika kuleta wananchi pamoja. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Ni siku ya Jumanne na kila Jumanne tunayo makala ya afya. Leo basi tunazungumzia kuhusu mlipuko wa kipindupindu katika nchi ya Yemen ambao umegubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, unazidi kuleta athari kubwa kwa wananchi, hasa watoto wadogo ambao wengi wao ni wale walio na umri wa chini ya miaka 5. Hali inazidi kuwa mbaya kutokana na kuvunjika kwa mifumo ya huduma za afya katika maeneo mengi ya nchi. Hadija Riami ana maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kipindupindu kwa mara nyingine tena kimeongezeka nchini Yemen, huku Umoja Mataifa ikiripoti kwa idadi ya kesi zinazoshukiwa kuwa ni za ugonjwa huo zimeongezeka mara mbili mwezi uliopita ukilinganisha na miezi iliyopita, huku madaktari katika vituo vya huduma za afya wakiwa na hofu huenda ukawa ni mlipuko mbaya sana duniani. Mlipuko wa kipindupindu awali ulitangazwa mwaka 2017 na ongezeko la sasa linabainisha kuwa Yemen iko katika mwaka wa 4 wa vita vya wenyewe kwa wenyewe na bado inashindwa kusitisha kusambaa kwa ugonjwa huo. Katika hospitali moja ya Republican katika mji wa tatu kwa ukubwa wa Taiz nchini humo, vitanda vya wagonjwa vimesongamana nje ya wodi na madaktari wanasema wamepokea kesi nyingi za ugonjwa huo. Mtoto wa kiume wa Yasin Ali anaugua kipindupindu.
Nimemleta mtoto wangu mgonjwa na wameniandikia dawa, lakini hapa hospitali hawana hii dawa. Inanilazimu niende nje kwenye duka la dawa nikanunue.
Mlipuko wa karibuni wa kipindupindu tayari umesababisha kupungua kwa kiasi kikubwa rasilimali kwenye vituo vya huduma za afya Na kuweka mzigo mkubwa kwa wagonjwa ambao wanatafuta dawa ambazo zinauzwa kwa bei kubwa sana. Milipuko mingine miwili tangu mwaka 2016 imesababisha maambukizi kwa zaidi ya watu milioni 1.4 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 3,000.
Maabara ya hospitali haitoi huduma za upimaji ambazo zinahitajika, na baadhi ya zile ambazo zinatoa huduma gharama zake ni kuanzia riali 4,000 za Yemen ambazo ni sawa na dola 7 na senti 50. Kama hatuna riali 100 za Yemen ambazo zinahitajika kwa usafiri kufika hapa, vipi nitaweza kulipia upimaji?
Kulikuwa na kesi mpya 76,152 zinazoshukiwa ni za kipindupindu na vifo 195 mwezi Machi, ukilinganisha na kiasi cha kesi 32,000 mwezi Februari na 39,000 mwezi Januari. Idadi ya vifo vinavyoaminika kutokea mwezi Machi kutokana na kipindupindu inakadiriwa kuwa ni karibu 300. Viwango vya mwezi uliopita vinalinganishwa na wiki ya kwanza ya mwaka 2017 wakati kesi zilipopanda kutoka 10,000 mpaka 20,000 kwa wiki. Baadhi ya wafanyakazi wa hospitali wanahofu kwa mlipuko wa sasa huenda ukafikia kiwango kibaya sana kuliko kile cha mwaka jana.
Kwa kweli idadi ya kesi ambazo zimetufikia mpaka sasa hivi katika hospitali ya Republican ambayo inaonekana ni kituo kikuu cha afya ni karibu kesi 1,000 za matatizo mabaya ya kuharisha. Na kesi hizi asilimia 40 zimefanyiwa uchunguzi na kuonekana kwamba ni kipindupindu. Huu ni mzozo kwa jimbo la Taiz.
Miundo mbinu ya nchi imeharibiwa na vita na njia za kupitisha maji machafu nazo hazifanyiwi ukarabati mara kwa mara, na maji ya kawaida nayo ya kunywa nayo hayasafishwi kwenye vituo husika kwa sababu maeneo hayo hayafanyi kazi hivi sasa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, ni hayo tu kwa leo. Basi tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com na tunafuatilia kwa karibu kuhusu uchaguzi wa Israel ambapo raia wa nchi hiyo wanaangalia kama wamrejeshe madarakani Benjamin Netanyahu au la. Vilevile taarifa kuhusu maadhimisho ya mauaji ya kimbari ya Rwanda iko katika mtandao wetu. Tembelea kule. Naitwa Mary Mgawe na kusi tuonane tena hapo kesho katika taarifa nyingine za Duniani Leo. Kwa sasa alamseka.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.